Mwanadada Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kuguswa sana. Ameweza pia kuonesha kuguswa sana na kifo cha MC Pilipili, kwani pigo moja kubwa sana kwa wanatasinia ya uchekeshaji, wanatasinia pia ya UMC, lakini pia watu maarufu ambao walikuwa wanafahamiana na waliokuwa na ukaribu na MC Pilipili. Imekuwa ni pigo kubwa sana. Watu wengi wameweza kushtushwa sana na kifo cha ghafla cha MC Pilipili, ambako Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza pia kumposti hapa MC Pilipili na kuandika hapa ujumbe, anasema: jamani, chanzo cha kifo ndiyo bado sijakielewa vizuri, ila kama ni kweli basi hatupo salama. Nenda baba, nenda rafiki wa wengi. Jamani, chanzo cha kifo ndiyo bado sijakielewa vizuri, ila kama ni kweli basi hatupo salama. Nenda baba, nenda rafiki wa wengi. So huo ni ujumbe ambao ameweza kuuandika mwanadada Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyu anasema yani hata mimi sijaelewa. Mungu atusaidie, Mungu tusaidie viumbe wako. Huyu anasema kwamba ulivyosikia ndivyo hivyo. Anasema tumefikia pabaya sana. Hawa wamepata taarifa gani tena? Huyu anasema kwani kuna ambacho jamani hatukijui? Hebu tuhadithieni. Huyu anasema kwamba mpaka sasa hivi hujaamini. Rose Ndauka mwamba ndo hivyo akatuacha. Huyu anasema kwamba jamani tunazidi kuisha. Tunazidi kuisha tu. Anasema tunazidi kuisha tu hapa duniani kweli, sio kwetu. Huyu anasema kwamba aina za kifo cha hivi kiukweli waga zinasikitisha sana. So hizo ni baadhi ya komenti za watu hapa kwa Rose Ndauka. Lakini Rose Ndauka anasema kama jamani chanzo cha kifo ndio bado sijakielewa vizuri, ila kama ni kweli basi hatupo salama.